Lakini vile vile ukirudi katika sahihi ya Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ajwada nnas, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu wa watu, hakuna anayempata katika ukarimu. Kisha akasema wakana ajwada ma yakunu fi Ramadan, alikuwa mkarimu zaidi Rasulullah katika mwezi wa Ramadhan, hina yalqahu Jibril, pindi anapokutana na nani? Jibril. Saidina Abdullah ibn Abbas anatueleza kwa Saidina Jibril akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, asema Jibril alikuwa akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku katika mwezi wa Ramadhan. Wakifanya nini? Fayudarisuhu alquran, akimsomesha Quran. Kwa hivyo raisul malaika, mkubwa wa malaika ambaye kwamba Sayyidina Jibril alayhi salam anamteremkia kiumbe bora zaidi, afdalul bashar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, katika zama na wakati uliokuwa bora zaidi ambao kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika mji uliokuwa bora zaidi ambao kwamba ni mji wa Makka, anakuja kumsomesha Al-Quran Al-Karim. Na vile vile katika Al-Madina Al-Munawwara anakuja kumsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Quran Al-Karim.